Habari gani mwanafamilia wa Together Online, ni wakati tena tumekutana kwa taarifa zote mtandao kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na maoni ya watu kwa Hamisa Mobetto. Watu wamemsifia kweli kweli Hamisa na kusema kwamba kweli huyu ndo twiga wa Tanzania kwa sasa, maana wale wengine kina Wema Sepetu hawajatajwa sehemu yoyote ni matwiga, ila wanajisifu wenyewe na kujiita ni twiga, lakini twiga ambaye anatambulika kiserikali ni mmoja tu ambaye ni Hamisa Mobetto. Lakini pia watu wameenda mbali, wanasema kwamba jamani, Hamisa amefanikiwa ni kwa sababu aliweza kutoa msaada kwa wale watoto. Hakuna kitu ambacho ni kizuri zaidi katika maisha kama kusaidia watoto wadogo, alafu akakuombea. Ndio maana madili yanazidi kugongana kila kukicha, na hapa ni baada ya kutangaza kuwa ni balozi wa Saadani National Park. Na watu wakasema kwamba jamani, wale watoto walimwombea walipopata chakula na keki kwa pamoja, lakini pia akatoa na pesa ile ndio imemfanya apate madili kila kukicha, amezidi kutoboa kila anga. Hamisa aliweza kuposti ujumbe, aliposti video na kuja kusema kwamba ninayo furaha kubwa sana kuungana nanyi Saadani National Park kupitia Saadani Royal Tour. Kwa kweli nimefarijika sana sana sana. Pongezi zangu za dhati zimwendee rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan na serikali kwa ujumla. Kwa kweli mnaopiga mwingi mno, hasa kwenye sekta hii ya utalii. Bila kusahau wizara husika ya maliasili na utalii chini ya Mheshimiwa Angela Kairuki. Pongezi kwa mkuu wa wilaya wa Pangani Mheshimiwa Zainab Abdalla kwa kazi nzuri ya unaoifanya katika hakika Pangani wamepata DC mzuri sana. Pokea maua yako. Kwa kweli umejitoa haswa katika hili la utalii. Hongera sana sana. Jukumu langu kama twiga wa Saadani ni kuileta karibu dunia na pia kutambulika zaidi ukubwa na upekee wake wa Saadani National Park. Saadani National Park oe, akaweka emoji ya moto. Wasema dada unaopiga mwingi mno kama tu rais wetu. Wasema kwamba halafu sisi tukisema kivutio cha taifa mwe mnaelewa, msimfananishe na Mama Manunu wala Olema tena, mkome kabisa. Hamisa umetisha mno dadangu. Wasikwamba wakati wa Mungu ni wakati sahihi. Ona Mungu anavyozidi kumbariki Hamisa wetu kila kukicha. Twiga wetu wa taifa letu la Tanzania ni wewe peke yako. Mange njoo huku, tumepata twiga wa taifa huku. Mambo ni hatari. So kwamba nyie acheni tu Hamisa abarikiwe. Mashabiki tunafurahia kweli kweli, mashallah kipenzi chetu. Wasika Mungu wetu ndo Mungu wa majira na nyakati. Naomba azidi kuinua zaidi. Utukufu wa mwisho ni mkuu zaidi kuliko wa mwanzo. Ubarikiwe kama nafsi yako ifanikiwavyo. Wasikwamba hongera sana kivutio chetu. Mobetto na kuona kwenye ubora wako. Kevin the wife has found the attraction of our nation. Wasikwamba Mungu aendelee kufungulia milango na baraka kwa kweli. Mungu akisema ndio, hakuna awezaye kubisha. Wasema Saadani mnitume Uganda niwaletee. Wasema kwamba jamani, Saadani iko salama, haukwenda huko kabla kama wengine, ila umepatapo ubarozi kuna cha kujifunza hapa jamani. Skincare. Wasema kwamba wao, hongera sana Hamisa, twiga wa Saadani, hakuna kama wewe. Kweli hilo ni jina, hilo ni jina dada. So kwamba hajakosea, umeenda nalo kabisa. Wasi kwamba more blessings baby girl, you deserve it, unastahili yote haya yaliyo mema. Wasi kwamba twiga wa Saadani ndo wewe. Wasi kwamba walikuwa wanakuita Pugi nao wamekaa kimya. Kati hakika Mungu hamnyimi mja wake. Wasema twiga wa Saadani tunaomba ukae pale getini jamani, mashabiki wako tunaanza kuja kuona bango tu, inatosha, itakuwa nimetalii. Wasema I hope barabara ya Pangani imemalizika. Heshima, utulivu, kujielewa, kujitambua. Saluti kwako Hamisa Mobetto, inshallah mbeleni tutaweza kukuona kwenye teuzi tena kubwa sana za kitaifa. Tunakuja Saadani sababu ya twiga wetu, kivutio cha taifa. One of Tanzanian nation treasure, gorgeous, giraffe Bero, she is a diamond.
is a lock. Basi kwamba jamani, Hamisa, Mungu amekubariki. Mwenyezi Mungu akuwezeshe kufanya hiyo kazi vizuri. Neno kivutio cha taifa limepata kazi. Tumshukuru Mungu kwa ajili yako. Tunakupenda sana Hamisa, kila la heri kwako. Hongera Diamond, hongera dia, tangaza nchi hii. Hongera kipenzi, huwa nafuata nyendo zako huku nikiamini Mungu ndo muweza wa yote. Na wewe pia unazidi kunifundisha vitu vingi kila kukicha. Wewe ndo tunu ya taifa kwa sasa. Wasikwamba umechagua mtu sahihi kwenye sekta hiyo. Hongera Hamisa, hongera sana, we, unastahili hiki kitu. Night dress, okay, huyu anauza. Wasa kwamba wewe usiangalie video zangu, okay. Wasa kwamba jamani, night dress karibuni. Wasa kwamba jamani, hakuna anayefanya vizuri zaidi yake. Hakika nilimchagua juu ya muuzaji mwingine. Okay. Wasa kwamba jamani, hakuna kitu kitampa stress mwanamke au mwanaume kama ngozi yake. Okay, naona hapa ni matangazo. Huyu asa kwamba Hamisa, Mungu amekunyosha njia yako, imekuwa salama zaidi. Hongera sana mdogo wangu, hongera sana Hamisa. Hongera baby girl. Huyu anamtabilia atakuja kuwa mtu mkubwa sana huko mbeleni. Wasikwamba sema twiga wa Saadani ni wafupi, wapo kama swala vile kwa mbali alafu wachache. Bora Hamisa aongezeke tu akawatangaze wale twiga walioko kule. Next akishasema dokta, usiseme tena mama please, tunakupenda sana. Tunakupenda kweli kweli, tunakupenda ndugu yetu kipenzi Hamisa Mobetto. We love you so so much, tunakupenda sana wana. Mimi ni sio mwongeaji sana. Hizo zilikuwa ni baadhi ya comment za watu. Sijui wewe una maoni gani? Ni baada ya Hamisa Mobetto kuwa amepata teuzi, sio teuzi ya moja kwa moja, amekuwa brand ambassador, amekuwa ni balozi wa Saadani National Park, naye pia atakuwa kule akitangaza mambo ya utalii na mambo mengine kama hayo. Weka comment yako hapo chini sipanao, lakini kama ndo mara yako ya kwanza usisahau kusubscribe kwa kugusa maandishi ya subscribe, baadaye kama kingine unagusa mara moja kwa taarifa updates za kutosha zaidi. Chao.